Kiswahili ni lugha nzuri sana. Swahili language is a beautiful language. If you want like to learn Swahili, welcome to today's class. It is a very moment that I have been waiting for to learn Swahili. And today we are going to learn on greetings. How do we greet each other? As you must understand this, for any communication to take place, greeting, it is something very essential you must not miss. So if you want like to understand accurately, very nicely, learning Kiswahili, you must understand how to greet each other. Good morning, good afternoon, good evening. How are you? Are you fine? Yes, I'm fine. So let we start the today's lesson. Yes. Today's lesson we are going to look on salam greetings. Salam greetings. Salam greetings. When someone says salam, salama, it means salam greetings. So let we start the lesson. Salam greetings. Salam greetings. So how do we greet each other? Whether it is morning, afternoon, evening, or someone is saying, wishing you a good night. How do we do it? We are going to do to make it now. Don't miss this. Yeah, let me start with Habari. How are you? Habari. How are you? Habari. H B L. Habari. How are you? Then how do we reply such greetings? Then we say ni nzuri. Nzuri. Fine. Habari nzuri. How are you? Fine. How are you? Fine. Then if it is morning, how do you do it? If it is morning, then you say habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Then good morning. Habari ya asubuhi. Good morning. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. H B L Y A S B H. Habari ya asubuhi. Good morning. Then you say ni nzuri sana. It is beautiful morning. It is beautiful morning. Ni nzuri sana. It is beautiful morning. Ni nzuri sana. Habari ya asubuhi ni nzuri sana. Then after knowing how to greet during the morning, then we come to good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Habari ya mchana. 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 Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Habari ya mchana. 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 So after knowing the habari ya mchana, then you say ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Then after saying so, if it is beautiful, but if it is not nice, the mchana, habari ya mchana is not nice, then you say habari ya mchana ni mbaya. Ni mbaya. Habari ya mchana ni mbaya. If it is not good, if the afternoon is not okay, then you say habari ya mchana ni mbaya sana. Ni mbaya. Lakini if it is beautiful, nzuri, then you say habari ya mchana ni nzuri sana. Then if it is evening, how do we do it? Yes, how do we do it? Let me see. Habari ya jioni. Good evening. Good evening. Good evening, sir. Good evening, madam. Good evening. Habari ya jioni. Habari ya jioni. Habari ya jioni mwalimu. Habari ya jioni mama. Habari ya jioni kaka. Habari ya jioni dada. Habari ya jioni, habari ya jioni. If it is evening, then you say habari ya jioni. How do you do it?
Yes, habari ya jioni. If it is good, then you say habari ya jioni ni nzuri sana. If it is bad, then you say habari ya jioni ni mbaya sana. If it is somehow, then habari ya jioni haieleweki. It is not, is undecided, it's not in negativity or positivity, it's not up or down, it's somehow, somehow. So habari ya jioni ni nzuri sana au ni nzuri kidogo au ni mbaya. Habari ya jioni. It is what we call if it is during the evening. Habari ya jioni ni nzuri sana. Habari ya jioni ni wastani. Habari ya jioni mbaya sana. Habari ya jioni nzuri sana. Habari ya jioni ni wastani. Habari ya jioni ni mbaya sana. So yeah. So if someone wants to wish you a good night, then you have storized with your friend, then it's now the time to leave. Yes, I'm going home now, we have been storizing the all day long. So I want to go home. So how do I say it in Swahili? If it is night now, then I say good night. Good night. Usiku mwema. Usiku mwema. Usiku mwema. Usiku mwema. Usiku mwema. Then if you want like to leave, you had a friend, you have been storizing, or you visited somebody, then you want to go home and it is during night. How do you say? Usiku mwema. Lakini kama ni wakati wa mchana, if it is during the day or at the evening, how do you say? Mbaki salama. Bye. Mbaki salama. Bye. Mbaki salama. I'm going, I'm leaving. Naondoka. I'm leaving now. I'm going home. Naondoka. Mbaki salama. So today's lesson in brief, you must understand how to greet each other in Swahili language. Greeting ni salamu. Then you say habari ni nzuri. Habari ya asubuhi, good morning. Habari ya mchana, good afternoon. Habari ya jioni, good evening. Usiku mwema, good night. Bye, kwa heri, kwa heri ya kuonana. Saa za masomo sasa zimekwisha, turudi makwetu, nasema kwa heri. Now the time for studying is over. Now I say goodbye, kwa heri.